Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi na pia namshukuru kwa sababu ya kuendelea kutuhurumia katika hali hii gumu ambaye dunia inaendelea, na pia kile ambacho kitaweza kushida hali hii ambaye tuko nayo si kwa sababu ya kuogopa, bali ni kwa sababu ya kuamini. Maana adui wa Mungu ni muoga, na ndio Biblia inasema waoga wataenda jehanamu, kwa sababu muoga ni adui wa Mungu. Ni ukweli. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 21:8, Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8
21:8 inasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, bali waoga
nasemaje? Ehe. Bali waoga
na wasioamini
na wasioamini
na wachukizao
na wachukizao, ndio
na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
ndio ndio
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hapo imetaja kuhusu waoga, wasioamini na waogo wote, wote wataenda jehanamu. Kwa hivyo kile ambacho kinaondoa uoga ni imani. Unaamini nani? Maana yule ambaye unamwamini ndiye anayekuondolea uoga. Kuna hadithi ya kijana mdogo ambaye alikuwa amebebwa na ndege na baba yake. Na kwa sababu alikuwa ana imani na baba yake, alikuwa anaamini ya kwamba baba yake hawezi kumtakia mabaya. Kwa hivyo ndege ikaanza kuwayawaya kule juu ya kwamba inataka kuanguka. Watu walikuwa wanalia, lakini kijana halii. Akiulizwa kwa nini halii, ni kwa sababu baba yake ndiye dereva, ndiye anayeendesha ile ndege. Kwa hivyo anajua ya kwamba baba yake anajua yuko hapo, na baba yake hawezi kutaka mtoto yake akufe. Basi hapo ndipo ukawa inamuondolea uoga. Basi sio mahubiri yangu, ilikuwa ni kupita. Wacha tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema. Asanti kwa sababu ya ukombozi wako kupitia mwanao Yesu pale msalabani, ambaye ni hakikisho tosha ya kwamba uzima wa milele ni wetu na ni garantii. Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Fungu ambalo litatuongoza kwenye mahubiri ni kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Matendo ya Mitume 4:11 hadi 12.
Inasema katika 4:11 Matendo, yeye ndiye jiwe, samahani, yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na nyinyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Ndio.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hapo kuna maneno ambayo mumeyasikia hapo katika huo mstari wa 11. Nasema jiwe hilo mlilolikataa, walilolikataa waasi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Maana hakuna jina lingine walilopewa wanadamu lipasao kutuokoa isipokuwa jina la Yesu. Hawa waliokataa jina hilo, walilolikataa waasi, kuna wale waliokataa na hawakujua ya kwamba ni jiwe kuu la pembeni, na hawakujua ya kwamba hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu ambao linafaa kutuokoa isipokuwa jina la Yesu. Sasa mahubiri ya mitume ama kanisa la mitume ni nini ambacho kilisababisha wawe wanateseka katika mahubiri yao? Maana tukiangalia kwenye Biblia hatujaona injili iliyohubiriwa na mitume ikihubiriwa kwa njia iliyo sawa. Walihubiri katika njia ya mateso, maana walikuwa wanatafutwa kama swala, na kile ambacho walikuwa wanakatazwa ni kuhubiri kwa jina la Yesu. Mahubiri ilikuwa haijakatazwa, maana hata wakati huo mitume walikuwa wanahubiri, kulikuwa na dini bado, kulikuwa na madhehebu, kulikuwa na wahubiri wengine, lakini mitume wakawa wanasisitiza ya kwamba hakuna jina lingine walilopewa wanadamu ambao linafaa kutuokoa sisi ama wamepewa wanadamu isipokuwa ni kwa jina la Yesu. Wakati mitume wanapohubiri walikuwa wanakusanyika kwa pamoja kama vile ambavyo kanisa linavyokusanyika kwa saa hii. Na hali hiyo ambayo ni ya kuwakataza kuhubiri kwa jina la Yesu, basi kanisa la Mungu lilikatazwa. Kwa hivyo kama ni serikali iliweka sheria ya kwamba watu wasihubiri kwa jina la Yesu, na kama utahubiri kwa jina la Yesu basi utaenda jela, utaingia jela. Sasa kuna kitu ambacho nataka niuganishe hapa, kanisa na viongozi wa kiserikali. Kanisa na viongozi
Kiserikali.
wa kiserikali. Biblia mara mingi inasema ya kwamba ni vizuri kutii mamlaka iliyopo. Ni haki mbele za Mungu kuwatii wanadamu. Ni haki mbele za Mungu kutii mamlaka iliyowekwa. Kwa hivyo kama ni chief ameweka sheria fulani, mtu wa Mungu anakubaliwa na Mungu kutii. Lakini kuna kitu ambacho ningetaka tusome katika Matendo ya Mitume 5:29. Katika Matendo ya Mitume 5:29 ya kwamba walisema ni haki mbele za Mungu kuwatii wakuu, ni haki mbele za Mungu kutii mamlaka iliyowekwa. Lakini katika hii Matendo ya Mitume 5:29 kuna jambo ambao pia linaenda kinyume na hiyo bado. Linasemaje?
Inasema katika 5:29,
Matendo ya Mitume.
Petro na mitume wakajibu wakisema,
Petro na mitume wakajibu wakisema, wakasemaje?
imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Sasa hapa maneno ambayo yako hapo yanasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Ni wapi ambapo inafika haya maneno yanasemwa? Ni wakati ambapo wenye mamlaka wameenda kinyume na sheria ya Mungu. Kwa hivyo sheria itakapowekwa na wenye mamlaka wanao tutawala hapa duniani, maana wenye mamlaka wanatutawala kwa nguvu. Hata saa hii ukiona makanisa imefungwa, Hawajaridhia, watu wa makanisa hawajaridhia. Saa hii utasikia watu wananuguna, kwa nini soko haijafungwa lakini kanisa imefungwa? Kwa hivyo wenye kufungiwa kanisa hawajaridhia. Si ati ya kwamba kuna mahali Uhuru Kenyatta alikaa na wenye kanisa wakaridhiane ya kwamba kanisa tufunge. Kwa hivyo kile ambacho kimeamurisha kanisa ifungwe ni mamlaka na nguvu aliyo nayo rais. Kwa hivyo ukienda kinyume nayo atatumia nguvu aliyo nayo. Kwa hivyo wenye nguvu, wafalme wa dunia wanawatawala kwa nguvu. Hiyo ni kitu ambacho Biblia imeandika. Lakini hata kama wanatawala kwa nguvu, kuna mahali ya kwamba nguvu yao haitamzidi Mungu. Kwa hivyo wakati unapowatii, usiwatii kama Mungu watu. Uwatii ukijua ya kwamba ni watu waliowekwa na Mungu. Kile ambacho wanakifanya isipokuwa ni Mungu amekubali, hawangefanya. Ndipo Yesu wakati alipopelekwa kwa wenye mamlaka, aliambiwa ya kwamba unajua mimi nina mamlaka, ninaweza kukufungua. Yesu alijibu akamwambia, kama mamlaka ulionayo haugepewa kutoka juu, wewe hauna nguvu juu yangu. Tunaelewana? Kwa hivyo hapa kwenye Biblia tumeandikiwa matukio mbalimbali, na Biblia ikasema ya kwamba hali itajirudia bado. Kanisa la Waadventista wanakaa wakigojea ya kwamba siku moja itapitishwa sheria ya Sunday law, na wanagojea mateso atakayeteswa kwa sababu ya kukosa, wamezuiliwa kwenda kanisani. Usingoje hiyo, mimi nakwambia. Inawezekana hata Sunday law saa hii ipo. Na wale watu ambao watakaopingana na sheria iliyowekwa na serikali, hapo ndipo mateso watapata. Na saa hii mimi nawahakikishia ya kwamba ingawa kuna makubaliano ya kwamba fuga kanisa, lakini kwenye mtu ana akili timamu ni jambo ambao haliingii kwenye akili. Kwa sababu ukiangalia katika magari ambayo yanabeba watu, maana magari yanafanya kazi. Ukienda Nairobi kuna magari makubwa yanapeleka watu yakibeba. Wakati kuna jam, gari ambayo imetoka Nairobi kwenda Githurai inaweza tumia kama lisali zima haijafika. Na hiyo gari ndani kuna watu, tena wamefunga dirisha. Unaona ni wapi ambapo kuna hewa safi kati ya kanisa na ndani ya gari?
Kanisa.
Sasa wewe niambie, kwa nini sheria ya kanisa inakuwa hii imeangaliwa sana kuliko ile ya gari ndani? Lazima kwanza watu walio na macho mengine tofauti na hii lazima waone ya kwamba kuna jambo lingine extra, kuna jambo lingine liko juu ya hili jambo. Na yule ambaye anaweza kuongoza ni shetani, hakuna mwingine ataongoza. Na kama leo kungekuwa na mitume, akina Paulo wangekuwa hai leo, akina Petro wangekuwa hai leo, unaona katika janga hili wangekuwa wanasimama katika msimamo gani? Kwa sababu walikuwa wanaweka mikono yao juu ya wagonjwa wanapona. Wakati mwingine Paulo anaenda na hubiri kwenye gorofa, mtu anaanguka, watu wanataka kuleta furugu, yeye anaenda tu na anamwekea mikono na ule mtu anakuwa hai tena. Kwa hivyo walikuwa wanaamini katika miujiza, walikuwa wameamini katika matendo makuu ya Mungu kati yao. Kwa hivyo kama kuna kitu ambaye kilikuwa na garantii na kanisa la mitume ni ya kwamba hawakuwa wana wasiwasi, hawakuwa wanabahatisha, walikuwa wanajua ya kwamba Mungu yuko kati yao. Kwa hivyo wakati walipokuwa wanafanya jambo, hata hawakuwa na baraza ambaye walikuwa wanaangalia ya kwamba tumfanyeje huyu mtu anaitwa Bosco. Walikuwa wanagojea Roho wa Mungu aamue. Walikuwa wanaomba kwa sababu walikuwa wanamtegemea Kristo ambaye ndiye kichwa cha kanisa. Kwa hivyo katika jambo hili ambaye Yesu ndiye kichwa cha kanisa, unaona amesimama pande gani sasa? Lakini leo viongozi ambao ni wa dini ndio watakaounga mkono jambo hili. Hata katika hali ya kupeleka ripoti kwa polisi ya kwamba kuna watu wamekusanyika mahali wanamwabudu Mungu, si chifu ataenda, ni mtu ambaye unafikiria ni mzee wa kanisa, ama mtu ambaye unafikiria ni mchungaji, Ama mtu unayefikiria ni padre, huyo ndiye atakaye kusaliti. Sasa wakati mitume walipokuwa wanahubiri, walikuwa wamekatazwa kutumia jina la Yesu katika mahubiri yao. Ndipo wakasema ya kwamba ni kweli mbele za Mungu, ni haki mbele za Mungu kuwatii, lakini katika hili tunahitajika kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwa hivyo kuna mahali ambapo kanisa inahitajika kumtii Mungu kuliko uhuru. Hebu nisaidie kitabu cha Waibrania 10:25. Kuna mahali ambapo sasa inahitajika watu wa kanisa watangaze msimamo, waseme Mungu wao ni Mungu mtu ama ni Mungu aliye hai aliyekuwa ndani ya kanisa la mitume. Kitabu cha Waibrania 10:25
10:25 Waebrania, Biblia inasema katika 25, wala tusiache kukusanyika pamoja.
inasemaje? Hey. Kusanyiko ndio linaitwa church. Kanisa ni kusanyiko la waumini. Wale ambao wameokolewa ndio wanaitwa church. Ambaye Yesu anasema katika Mathayo 28 mstari wake ni wa 20. Anasema ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo Yesu ataenda alale asahau alikuwa na kanisa. Anahakikishia kanisa lake ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Katika 18:20 kitabu cha Mathayo anasema walipo wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo hapo kati yao. Kwa hivyo Yesu yuko pamoja na kusanyiko la kweli la waumini. Na kama kuna jambo ambao limewapata, wao hawatumii nguvu zao, bali kile kitu ambacho wanafanya wanastaki kwa Mungu. Kama ni haya ambaye amekuja, kama kungekuwa na kanisa la kweli saa hii duniani, tungekuwa tayari tuna suluhisho. Lakini wale watu ambao wamedaiwa ndio tegemeo na wacha niwaambie ndugu zangu, haya maneno nataka niyaseme na siombi samahani. Lolote litakalo kuwa liwacha liwe. Wakati kanisa la Mungu walipokuwa wanatafuta uongozi, hawakuwa wanapiga kampeni kama inayopigwa na wanasiasa. Walikuwa wanagojea Roho wa Mungu achague. Na vile vile walikuwa wanajua ya kwamba wale wamechaguliwa ni watumishi, hakuna la kujisifia. Walikuwa wao ni watumishi wa Mungu. Ndio ya kwamba Mungu alichagua vipawa ndani ya kanisa lake kwa sababu ya kuwakamilisha watakatifu. Ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hebu nisaidie kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28. Anasema ya kwamba ili mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Na katika pale chini anasema ya kwamba baada ya kuondoka kwangu ubwa mwitu atakuja na asihurumie kundi. Hebu soma hilo andiko.
Inasema katika 20:28, jitunzeni nafsi zenu
Ndiyo. Jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote nalo.
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake,
Amewaweka, sikiliza, amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake,
mpate kulilisha kanisa lake Mungu
mpate kulilisha kanisa lake Mungu
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Endelea.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu,
Najua mimi baada ya kuondoka kwangu
mbwa mwitu wakali
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
Kwa hivyo hapa kuna jambo ambalo limetajwa tena vizuri vizuri kabisa hapo katika maandiko, halihitaji kachubari wala roiko. Ni ya kwamba baada ya kuondoka kwangu ubwa mwitu ataingia kwenu na asihurumie kundi. Kwa hivyo huu ubwa mwitu kile ambacho anahitaji, anahitaji wale ambao wanaitwa kusanyiko la Mungu. Shetani hana haja na watu ambao ni wafuja sheria za Mungu. Shetani ana haja na wale ambao wanakusanyika wakiwa wanamtii Mungu.
Hiyo ndio shetani ana haja naye. Na usifikirie shetani atakuja aseme ya kwamba shetani ndio mimi nimekuja. Unangojea. Kwa sababu mnasikiaga shetani yupo. Wewe umewahi kuona shetani anapita hapa na kauda suti? Hata ya kwamba ndio hiyo shetani anapita. Kulingana na Yesu anasema shetani huingia ndani ya watu, anaongea akiwa ndani ya watu. Hata kwenye shamba la Edeni hakuongea kwa mdomo, bali aliingia ndani ya nyoka, akaongea ndani ya nyoka. Hebu nisaidie kitabu cha Mathayo 16:23. Kwa hivyo si kila mtu ambaye hata awe nani, hata awe rais, hata awe nani, sio kila kitu anasema unasema ndio. Kuna jambo la kusema hapana. Na ndio mitume wakasema katika hili tunafaa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hebu soma andiko hiyo, inasemaje?
16:23.
Kitabu cha Mathayo.
Akageuka akamwambia Petro,
Akageuka akamwambia Petro.
nenda nyuma yangu Shetani.
Kwani Petro hakuwa mwanafunzi wa Yesu? Kwa nini Yesu alimuita shetani? Yale maneno ambaye Petro aliyatoa, Yesu alijua ya kwamba haya hayatoki kwa Mungu. Maneno ambaye Petro umetoa ni ya shetani tu ndiye ametoa. Kwa hivyo akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Ninaomba niweze kuzungumzia swala hili ambalo limekuja, swala la corona ambalo limesababisha kanisa kufungwa. Na ninataka nilizungumzie kwa hoja, na kama kuna mtu ana uwezo wa kuvunja hizo hoja avunje. Awe Uhuru, awe nani, hiyo ni hoja ya msingi ambayo nitaiweka. Hoja yenye nitaweka ni hii. Ni ya kwamba katika magonjwa ambayo tuko nayo Kenya, hatuko na ugonjwa wa corona peke yake, ama Kenya tunaugua tu corona. Kenya tunaugua magonjwa. Na ninaomba tuwekewe utaratibu ya kwamba saa hii tuna mwaka mzima na corona. Katika mwaka mzima corona imeua watu wangapi? Na katika ajali za barabarani corona imeua watu wangapi? Ugonjwa wa kuharisha umeua watu wangapi? Kansa imeua watu wangapi? Alafu tuambiwe kuhusu haya magonjwa, ni ugonjwa gani ambao umeua watu wengi sana? Mimi kwangu ninaona corona ikiwa ugonjwa ambao hata si ugonjwa wa kustua sana. Mimi naona ugonjwa ambao unaponwa haraka kuliko magonjwa mengine ambayo inaua watu. Lakini mimi ile kitu najua ni ya kwamba corona iko na ajenda yake, iko na ajenda fiche, na watu walio na macho ya pili ndio watajua hii. Watu ambao wako na macho ya kimwili hawatajua. Wataona tu corona. Lakini corona iko na ajenda fiche. Na ndio nawaambia hivi, wewe nataka nikuulize, tumekufa kansa, tumekufa malaria. Umewahi kusikia Pope anataja namna tutakavyopona hayo magonjwa? Kwa nini anaongelea hii ya corona? Anaongelea hii kwa nini? Na anatangazwa kwenye ma TV. Ina maana ya kwamba hakuna mtu mwingine wa dini amewahi kuongea isipokuwa Pope. Sasa wakati ambapo ilipofika hivyo kwenye mitume, naomba tusome Matendo ya Mitume 4 mstari wa 24, tutamalizia mpaka 30. Sasa hapa ndipo inaibidi ya kwamba kanisa la Mungu liingilie kati, si vile Katoliki inafanya tena kanisa la Mungu lifanye hivyo. Sasa nani sasa wa Mungu sasa hapa? Wa Mungu sasa nani? Maana lazima kuwe na msimamo. Nimekutolea andiko hapo. Paulo walisimama, ama nafikiri ni nini hicho katika hiyo Matendo ya Mitume 5:29. Wakati anasema tunafaa kumtii Mungu kuliko wanadamu, ni nini kilikuwa kimesemwa? Unavitajika ufanye utafiti ujue ni nini kilikuwa kimefanywa ambaye walikataa. Leo hii kuna masanamu yamewekwa, lazima muyainamie. Shadraka, Meshaki na Abednego walisema ya kwamba kwa hili mfalme hakuna haja ni kujibu kwa hili. Ni ya kwamba hatuinamii. Hata kama utatuweka kwenye moto, Mungu ambaye tunamtumikia ndiye atakayetuokoa kwa moto wako. Maana wewe si Mungu. Na wakati ambapo ilipofika mwisho kwa moto waliwekwa. Lakini mwenye aliwaweka kwenye moto alisema ya kwamba yule anafaa kuabudiwa ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Baada ya kuwaweka kwenye moto. Mimi kwanza niko tayari kwenda jela kwa hili. Kuna siku nilienda kuhubiri pale kunaitwa Kericho. Kericho nilipohubiri, Wahubiri wa makanisa mengine waliandamana wakaenda kwa mkuu wa jela, maana waliona jela yote itabaki wa Adventista tupu wote, na ilikuwa iwe hivyo. Maana niliwekewa wenye jela kwenye hall, tukaweka maneno, nikawapea nafasi, ulizeni kila swali. Maswali yote ikaulizwa, Waislamu wakauliza, watu wa Jumapili wakauliza, majibu yote wakapata. Kwa hivyo hawa watu wengine wa dini zingine wakasema, jameni, huu jamaa atafanya watu wote wakuwe wa Sabato. Kwa hivyo wakaenda kwenye mkubwa wa jela wakamwambia huyu jamaa asiingie hapa ndani. Na kwa kweli ilifungwa, sikuingia tena. Sasa na nikifungwa niende huko ndani, watazuia. Sasa nitazuiwaje na niko ndani? Ne. Sasa ile kitu ambaye mnafaa kujua ya kwamba jela kwanza inasema ya kwamba katika hii injili ambayo unaona tunahubiri tutaingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya mateso. Sasa mnagojea gani? Mimi acha niwaambie, tangu corona ikuje hakuna siku hata moja sijawahi hubiri. One day. Tangu siku ile ilitangazwa hivi, hakuna siku yenye nilikosa kuhubiri. Lakini wakati corona hii ilipoingia, ni watu wengi saa hii hata walikuwa ni wasabato, saa hii wanaendeshaga pikipiki sabato. Wanaenda kufanya vibarua sabato. Wakati tu corona iliingia iliwamaliza hivyo kifo chao cha kiroho. Haya, tusome hiyo Matendo ya Mitume tunapoenda kumalizia.
4:24
4:24 tuendelee mpaka 30.
inasema katika 24, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao.
Hey. Hebu sikiliza. Hapa kuna jambo ambalo limetolewa na mamlaka, na imetolewa mamlaka yenye inakandamiza kanisa. Wao wakakusanyika kama kanisa. Hawakuenda kwa chifu, hawakuenda kwa OCS, hawakuenda mahali popote kustaki. Walimpasia nani? Mungu sauti.
Mungu sauti zao.
Na naomba usome vizuri kwa utaratibu, maana unakatakata. Enda direct, soma vizuri kwa utaratibu.
Haya, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao
Hey. Wakampasia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisemaje?
kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu,
Mola, wewe ndiye Mungu,
ndiwe uliyefanya mbingu na nchi
ndiwe uliyefanya mbingu na nchi
na bahari na vitu vyote vilivyomo.
na bahari na vitu vyote vilivyomo.
Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu.
Ulinena kwa Roho Mtakatifu. Jua yao ni maombi, wanaomba, ni kanisa limekusanyika, wanaomba kwa moyo moja. Wanamwambia Mola, wewe ndiye uliyefanya bra bra bra. Endelea.
Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu
Ulinena kwa Roho Mtakatifu
kwa kinywa cha baba yetu Daudi
kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako.
mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia
Hapa sasa ndiyo maneno iko, ndugu zangu. Katika jambo hili si la taifa, hili jambo ni la mataifa. Bona mataifa wanaleta ghasia? Yaani walikuwa wameambiwa wasihubiri kwa jina la Yesu. Bona mataifa wanafanya ghasia, ehe?
na makabila wametafakari ubatili?
Na makabila wanatafakari ubatili.
Wafalme wa dunia wamejipanga
Wafalme wa dunia wamejipanga,
na wakuu wamefanya shauri pamoja.
na wakuu, yani wakubwa wa dunia, wa viongozi wa dunia na wakuu wote wanapanga shauri pamoja. Mtume Uhuru alisema hivi. Alisema hivi, mimi hiyo jambo siwezi sahau. Maana mimi aliposema hivyo nilisema kama watu wamesikia hili jambo watajua hapa kuna kitu kingine extra. Uhuru aliamka akasema, unajua tu watu wametoa video na wakamtumia na akasoma, maana Uhuru naye ni mwanadamu. Si ati ya kwamba hatuhurumii. Usione Uhuru kama hahurumii, anahurumia kabisa, maana yeye ni Mkenya na anajua. Si ati ya kwamba asikiri. Hakuna kitu kinapita kwa mtandao Uhuru hajui. Anajua hawa watu kweli wanaumia. Lakini kwa sababu ya kuondoa lawama kwake, alikuja akasema, msifikiria kwamba mimi hii sheria nilitoa. Hii sheria ilitolewa na wengine. Mimi hata niliwatetea. Ilikuwa ifugwe Kenya mzima. Nikasema hapana. Uchumi wa Kenya unaweza fanyaje? Unaweza haribika. Kwa hivyo nikasema wacha wafuge gapi? Sasa kama wenye ambayo walikuwa ni wenye kuona inafaa kufugwa Kenya, lakini Uhuru akatetea kwingine kusifungwe. Sasa kile kilikuwa kinasababisha hawa wenye kufuga waseme ifungwe, ya kwamba watakufa na corona. Sasa wakati Uhuru alitetea, dawa ilionekana.
Ya huko. Si bado wako? Lakini kwa mujibu wa wale ambayo wanategemewa walikuwa wanasema lakini Uhuru akasema natetea. Sasa kama alitetea na hapa kukafungwa. Hapa alitetea na walikuwa wamesema wale ambao wanasemekana ndio wajuzi walitetea ya kwamba walikuwa wanasema hii inatakikana ifungwe. Hii inatakikana ifungwe. Uhuru akasema hapana, wacha tufunge hii. Sasa hii ambayo Uhuru alitetea si bado wapo? Sasa hawa ambao walikuwa wanafunga ni akina nani? Wewe jiulize hivyo. Na usisahau msemo mmoja ambaye maiti mwenda zake Magufuli alikuwa anasema hii ni vita ya uchumi na vita ya uchumi ni baya. Alikuwa anawaambia watu wake hivyo. Nataka niwaambie hivi. Hili ni jambo la dunia, si jambo la Kenya. Si jambo la Uhuru. Hata msiudhike na Uhuru hata kidogo, usimkasirikie. Maana Uhuru kama atatuhurumia, labda aseme na mimi nimejitoa kafara kwa ajili ya Wakenya. Kama atatuhurumia labda aseme hivyo. Kama hataki kujitoa kafara itabidi aseme ndio saa. Tunaelewana? Sasa endelea na andiko. Tulikuwa tumesema tunafika 30. Hapo ndio tunamalizia.
26, tuendelee.
Hey.
Wafalme wa dunia wamejipanga
Wafalme wa dunia wamejipanga
na wakuu wamefanya shauri pamoja
na wakuu wamefanya shauri pamoja
juu ya Bwana na juu ya Kristo wake.
juu ya Bwana na juu ya Kristo wake.
Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato
Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato
pamoja mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao,
Basi sasa Bwana, hebu sikia hiyo. Hebu sikia hiyo.
yaangalie matisho yao.
Ngoja kidogo hapo. Umesikia hiyo? Yaangalie matisho yao. Wacha nikwambie, tukienda kwenye straight mambo ya Mungu direct, ni ya kwamba hakuna ugonjwa ambao unaweza kufuga ibada ya Mungu kama kuna watu wa Mungu kweli. Kwa sababu watu wa Mungu wanamtegemea Mungu. Na Mungu hakuna kitu ambaye kinamshida. Kama kwa kweli leo kimewashida, ina maana kanisa la Mungu duniani hamna. Wewe unataka kuniambia hata sasa kukue na kina Petro na mitume wakue saa hii, wakue katika hili hapo ndani, ati ya kwamba tumefunga leo hamtakusanyika, na kwambia wangekusanyika kwa mtaro, wangechimba maandaki wakakutanike huko, kwa sababu inafika mahali mtii Mungu kuliko mwanadamu. Sasa hawa wenye mamlaka wamewatisha, mkienda tutafanya hivi, mkienda tutafanya hivi. Hawakuenda kupiga kifua, walimuita Mungu wakampa sifa zake, wakamwambia Mungu, angalia matisho yao, angalia matisho yao. Wacha tuone vile Mungu alivyofanya. Tuendelee.
Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao,
Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena.
ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote.
Kumbe hawa walikuwa wanaomba, wanasema Mungu, angalia matisho yao. Angalia nini?
Matisho yao,
Uwajalie watumishi wako kunena neno lako. Kwa nini?
ujasiri wote.
Kwa ujasiri wote. Teremka chini.
30 nasema, ukinyosha mkono wako kuponya,
Ukinyosha mkono wako kuponya.
ishara na maajabu vifanyike.
Mimi nawauliza hivi, haya maneno yalikuwaga kwa Wakristo, kwa kanisa la Mungu, mbona hamna? Tumesikia tu wengine wanasema korona teketea, korona teketea. Haiteketei mwaka, iteketei.
Nilimsikia Lai akisema nafungua hizo kaunti 5 zimefungwa. Uhuru amefunga kaunti 5, nafungua katika jina la Yesu. Bado amefunga, bado hajafungua. Hawa ambao walikuwa na hizi ishara wameenda wapi? Hawa ambao walikuwa na hizi wanasema onyesha sasa ya ishara yako. Hebu rudia hapo.
Ukinyosha mkono wako kuponya,
Ukinyosha mkono wako kuponya.
ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Yaani ishara na ajabu zifanyike kwa mkono wa mtumishi wako mtakatifu Yesu. Kwa hivyo saa hii hata tungekuwa tunategemewa kwa ajili ya kutoa suluhisho ya corona, lakini sasa tumekaa tu sasa sisi wenyewe na sisi tumeenda tu kujificha bado. Sasa nani ataokoa mwingine? Fuga, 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 fuga. Sasa umefuga unasaidia nani? Wakati wewe ndiyo mwenye kutegemewa. Hey. Wewe utasaidia nani? Maana Biblia inasema nyinyi ndiyo chumvi ya ulimwengu. Nyinyi ndiye nuru ya ulimwengu. Sasa kama nuru yenyewe imejificha, sasa nani mwingine atasaidia mwingine? Hebu niambieni sasa, kanisa la Mungu duniani lipo wapi sasa? Eh? Ndio inabidi kila mtu ajue ya kwamba wokovu ni wake individual. Kuokolewa ni wewe. Usitake muokolewe. Wewe ng'ang'ana uokolewe. Using'ang'ane na wigi wa watu. Using'ang'ane na wigi wa watu. Mimi nakwambia ukweli. Wewe utasema lolote unataka kusema, sema, maana uko na mdomo na uko na akili zako, sema. Lakini one day utakumbuka hii. Wanasema ya kwamba Mungu wajalie watumishi wako wanene kwa ujasiri, ukinyosha mkono wako ishara na maajabu zifanyike kwa mkono wa mtumishi wako mtakatifu Yesu. Ama Yesu amekufa, hayuko hai sasa. Haya, teremka chini.
Kwanza mwalimu, kwa jina, si kwa mkono, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Maana walikuwa wamezuiliwa hilo jina. Waliambiwa mhubiri, lakini si kwa jina la Yesu.
Kwa Yesu.
Sasa wakasema kwamba Mungu tujalie. Sasa zile wale watu wagonjwa tukisema jina la Yesu wanapona. Miujiza inafanyika kwa hilo jina. Sasa tunalitaja mpaka wa leo. Kama wangeogopa. Endelea.
31 inaendelea.
Hey.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu,
Walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale
mahali pale walipokusanyika
walipokusanyika,
pakatikiswa, pakatikiswa
atapakafanyaje? Unaona watu kama walikuwa na mchezo walikuwa naye. Yaani maombi wanaomba saa hiyo inajibiwa hapo hapo. Imeombwa hapo hapo, imejibiwa hapo hapo.
hapo,
Endelea na maandiko.
wote wakajaa Roho Mtakatifu.
Wote. Sikiliza sasa. Unajua kuna tofauti sana mtu asiye na roho na mtu aliye na roho. Mtu aliye na roho hata ufuge geti ataruka juu. Kweli? Mtu aliye na roho hata umfungilie atarukia juu. Unajua mimi kuna wakati nakaaga hivi nasema hata siendi, lakini sijui naendagaje. Najikutaga huko. Kuna siku nimeenda nikahubiri Molo, chifu akaja akafunga. Nikakuja hapa nikasema, wacha nihubirie hapa tu kwa nyumba, wakifungua sasa ndio niende. Sijui niliendaje Sariga. Nilijipata Sariga na ninahubiri na tena ikashika. Tena hata Muislamu akasema, yani kama kuna mtu amenisaidia leo ni wewe. Mimi Uislamu na mimi hapo ni mwisho. Mwisho hapa. Hapo tu nakwambia ukweli hapo. Na kulingana na Mungu inasema ya kwamba mbingu itashangilia kwa mtu mmoja tu. Sasa wewe niambie, kwa hii muda wa corona, huyo jamaa akiaga na corona saa hii atakufa katika mahali pazuri, hata kama atauliwa na corona. Kwa hivyo Yesu anasema msiogope hawa wauao mwili, bali ogopeni yule anaweza kuwa mwili na roho katika jehanamu. Sasa kwa nini watu wanaogopa tu kufa kwa mwili? Yaani mjui kuna kifo ya kiroho, spiritual death. Corona na sheria ya corona, ni kipi kinaua kiroho?
Bas, sheria za corona zinaua spiritual death. Corona inaua mwili. Na wacha nikwambie, kama ingekuwa ni ujanja wetu kuvaa barakoa, kukosa kwenda kanisa, nataka nikwambie hakuna njia yoyote ambayo tumetumia inaweza kukosa kuendesha corona. Hakuna. Mimi nawaambia ukweli. Hakuna njia, uende kanisa usiende. Corona kama ni ya kutupata itatupata tu. Maana kama mnakulaga kwa nyumba hamuendagi ya mahali. Hamuendi? We niambie ni wapi hapo unakaa mahali ambapo uko safe na corona, niambie ni wapi? Ni neema ya Mungu. Ni Mungu tu ametujalia. Hakuna ujaja hata Uhuru na huyo mtu yake huyo anaitwa nani? Kagwe. Hakuna sheria watakayoweka wawezane na hii kitu. Ile kitu ambayo wangefanya tu ni kusema tumtegemee tu Mungu. Na ninaomba hata Uhuru kama anaweza kusikia hii video katika hotuba zake ajaribu kutaja hiyo, tumtegemee Mungu. Hata kama tutafanya hatukatai. Tutavaa barakoa, tutasanitize, lakini akimaliza anasema tumtegemee Mungu. Basi. Maana barakoa na sanitizer haitasaidia. Anamaliza tu anasema hivi kwamba hii yote tumesema, lakini kile ambaye kitatusaidia ni kumtegemea nani? Mungu. Wahubiri ombeni. Basi hiyo ndio itakuwa kimbilio letu. Hawa walisema ya kwamba Mungu tujalie tuseme kwa ujasiri. Malizia.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu,
Hata walikopokwisha kumuomba Mungu,
mahali pale walipokusanyika pakatikiswa,
mahali pale walipokuwa wamekusanyika pakatikiswa,
wote wakajaa Roho Mtakatifu,
wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena la nani?
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini
Na jamii ya watu walioamini
walikuwa na moyo mmoja
walikuwa na moyo moja.
na roho moja.
Yaani ukumbuke wamekatazwa kuhusu kiserikali ni hatia. Ndio wakasema tunafaa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Wanadamu,
Tena wakaomba Mungu akawapea nini?
roho
Roho. Ndio wakanena kwa ujasiri na watu wakaokolewa.
kwa ujasiri.
Hata mimi nataka niombe Mungu awape roho,
Amen.
ili wakati mtapata roho hakuna sheria itawazuia. Mimi najua hivyo. Maana mtafanya kwa ujasiri, kwa ujasiri. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu ambaye tumemfuatilia kabisa ndani ya maandiko tukaona ishara na maajabu unazozifanya. Kwa imani hiyo hakuna jambo ambao linalotuogopesha katika ulimwengu huu. Maana hakuna jambo nzito ambalo tunaona haujawahi kulitatua lililowakaba watu wako. Imefika mahali ambapo kanisa lako tu, wewe tu ndio unaweza kulisaidia kwa muda ambao umefika sasa. Maana shetani pamoja na korona yake ametumia sheria zake kwa ajili ya kukandamiza kundi lako. Tunajua ya kwamba shetani hakuna siku amewahi kukushinda. Wewe ndiye mshindi kwa wakati wote. Tunajua ya kwamba kuvaa barakoa, kusanitize mikono na kukosa kwenda kwa kanisa haitatusaidia kupigana na huu ugonjwa wa korona. Lakini wewe Mungu ukiingilia kati, hili jambo litakuwa ni rahisi na tutashinda kupitia kwa jina la Yesu. Tunaomba utujalie ujasiri ambao unatoka kwako Mungu, uweze kuingia kila mmoja ili tuweze kunena neno lako kwa ushujaa kwa muda huu ambaye shetani ameweka sheria zake za korona. Ninaomba kwa sababu ya kanisa lako, kanisa ambalo umeliweka hapa duniani liweze kuwa taa. Ninaomba Roho wako Mtakatifu aweze kunyunyizia walio tayari, ili Bwana waweze kuamuka kwa ushujaa na kunena neno lako kwa ujasiri, maana inaonekana tunafunga mlango wa ulimwengu huu na ulimwengu huu kufika mwisho wake. Ninaomba kwa sababu ya wagonjwa ambao wamepatikana na virusi vya korona. Wengine wako kwenye vitanda, wamewekwa pumzi kwa mapua zao.
Wewe Mungu ambaye unaguza katika sehemu inauma inapona, tunaomba miujiza yako ionekane ndani ya mahospitali, wagonjwa wamelala wa korona na wengine ambao wana magonjwa mbalimbali. Ninaomba kwa sababu ya kundi hili linalokusanyika hapa kwa sababu ya kukuabudu, lisije likawa ni kundi ambalo litakalo abukiza watu korona, liwe ni kundi ambalo litakao wasaidia watu kwa ajili ya kupigana na ugonjwa wa korona. Jina lako litukuzwe kwa sababu wewe ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele, ambaye unasikia wale wakuombao kwa imani. Tunaomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tukijua ya kwamba utatusikia na utatujibu, maana hilo tu ndio jina uliotupea kwa sababu ya wokovu wetu. Ninaomba kwa sababu ya watoto wadogo ambao hata hawafai barakoa, lakini bado ugonjwa huu unaweza kuambukizwa wao. Ninaomba Bwana uwalinde na uwatunze, na ninaomba baada ya janga hili kuondoka, tubaki Bwana tukitoa ushuhuda ya kwamba tulikutegemea wewe. Hatukutegemea barakoa, hatukutegemea sanitizer, bali tulitegemea wewe na ukaweza kutusaidia. Jina lako litukuzwe kwa sababu tutapita hapa kwa ajili ya uwezo wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mungu awabariki na muwe na sabato njema.
Asante sana mhubiri. Bwana asifiwe. Tunawashukuru kwa ajili ya vipindi ambavyo vimepita.